Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mtu wa Mungu, kiongozi wa kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA, madhabahu ya ukombozi na urejesho, Overseer Jovin Mwemes anakukaribisha katika kongamano kubwa kabisa la neno la Mungu litakalofanyika kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 31 mwezi wa 7 2022, kila siku kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana, na kongamano la kina mama litakaloanza kila siku saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Kongamano hili litafanyika katika kanisa la CGRA lililoko eneo la Shunu, na wahubiri katika kongamano hili ni mtu wa Mungu Overseer Jovin Mwemes, na kutoka Tanga atakuwepo Catherine Mweta, Daudi Gabriel, Paul Mweta. Kutoka Dar es Salaam atakuwepo Watson Mandota, Nesario Mlaki. Kutoka Pwani atakuwepo Nixon Sadala na wahubiri wengine wengi. Lakini pia habari nzuri ni kwamba atakuwepo rais wa wafanyabiashara Afrika ndugu James Mwang'amba atakayezungumza na wafanyabiashara na wajasiriamali katika manispaa ya Kahama. Kongamano hili litasikika live kupitia kituo cha matangazo cha Divine Radio FM. Kwaya na waimbaji mbalimbali watahudumu katika kongamano hili. Kwa hiyo usipange kukosa, kwa sababu Mungu amekusudia kufanya jambo jipya kwenye maisha yako kupitia kongamano hili. Kwa maelekezo zaidi piga simu namba 0754 305957. Watu wote mnakaribishwa na Mungu awabariki.
Napenda kumshukuru Mungu amenisaidia katika kipindi chote cha ujauzito, hata nimejifungua salama. Sifa na shukrani namrudishia Mungu.
Amina.
Shalom kanisa.
Mtoto anaitwa nani? Rudi kwanza, subiri.
Mtoto anaitwa Abigaili.
Abigaili, mke wa Daudi, eh?
Amina. Nabali.
Si ndiye akawa mke wa Daudi? Achana Nabali, mke wa Daudi. Huyu sio mke wa Nabali, mke wa Daudi, sawa eh?
Amina. Amina.
Amina. Awe mtoto mwenye hekima. Amina.
Na akili njema. Amina.
Na akili njema, ndio hekima hiyo.
Amina.
Amina. Haya. Na wewe Mungu akupe maziwa ya kumnyonyesha ya kutosha, na baba apate hela ya kununua Cerelac. Hata watoto wengine humo hawajanywa Cerelac, hawaijui hata Cerelac ikoje. Wangapi walishakunywa Cerelac ya watoto? Wachache. Mkebe ni shilingi 17,000 sasa hivi, na mtoto anakunywa siku hizi. Ehe. Sasa inabidi uwe na uko vizuri. Karibu mama.
Shalom kanisa.
Shalom.
Kwa majina naitwa Elizabeth Shabani
Mke wa nani?
wa David Legoshola.
Mke wa David Rwegoshora, mtendakazi yuko Iyenze. Eh?
Namshukuru Mungu nimejifungua salama.
Umepata tena katoto kengine? Kakike ka kiume?
Wa kike
Kakike. Safari umepata kakike.
anaitwa Debora.
Anaitwa Debora.
Namshukuru Mungu.
Mwamuzi wa taifa la Israeli. Karibu sana.
Namshukuru Mungu kwa kujifungua salama.
Amina mama, Mungu akubariki. Maziwa yamo. Nyonya ashibe na baba apate pesa.
Shalom kanisa. Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii. Naitwa Veronica John Kanuti. Mungu alichonitendea, mtoto wa dada yangu alifukuzwa shule, alikuwa anataka kunywa sumu, lakini Mungu amenijalia mtoto huyo ameitwa arudi tena shule. Kulikuwa kuna uwezekano kabisa wa kurudi shule. Kingine napenda kumshukuru Mungu, nilisingiziwa kesi ya kutelekeza mtoto nikaja kukamatwa, haikuwa kesi ya kweli. Nilipofika kituoni wakaniambia rudi nyumbani, hauna kesi yoyote. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Pia namshukuru Baba alinipa moyo sana. Mungu.
Amina.
Shalom kanisa. Ninasema kwa kishindo kwa sababu Mungu amenitendea.
Amina.
Mimi kabisa napenda kumshukuru Mungu. Naitwa Happiness Meshaki au Happiness Obadia, ndo mume wangu. Hajawahi kufika humu lakini anatuma salamu. Mimi Kipindi cha nyuma baba alinipa 10,000 kwa ajili ya ufugaji. Kina mama nawapenda sana. Zile kuku zimekuwa, baba alinitamkia kitu, ile hela nikaichukua. Nilifika kwa mme wangu nikamwambia, Baba Dani, Muhemezi amenipa hela. Akaniambia ya nini?
Kamuonga.
Nikamwambia ameita kina mama wakasema wanaofanya kazi kwa kupenda. Nikaenda nikamwambia kuku, baba katamka kwamba hizo kuku zitazaa ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Zile kuku nimeziuza wapendwa, nikanunua ng'ombe huyu mmoja, mama na mtoto. Baada ya kununua, Mungu akaona uhitaji, nina uhitaji wa mbolea. Sasa hivi nina ng'ombe wakubwa watano na ndama wanne
Kutoka kwenye kuku.
kutoka kwenye kuku. Na si hivyo tu, Mungu akatenda muujiza. Sasa hivi nina vifaranga 300.
Haya, wakina mama mnakaa mnaombaomba.
Sasa juzi, siku zote sasa nakuwa na ile wasiwasi. Juzi nikamfuata nikamwambia, sasa aliyenitabiria ninaomba kuku akale wa mboga, kwani alibishi. Na leo ameniambia shika sasa huyo jogoo, mbona mnamwachia atakanyagwa na ng'ombe, mtampelekea aliyevunjika. Nimeleta kuku. Kina mama mkimuona yule kuku ni kuku wa uhakika, na miezi 6 anataga.
Amina.
Kama ni jike ukimchinja, ukimkamua yale mafuta unapata ile dasani ya ile ya 500 ile mafuta tu. Kina mama jamani, kina mama ninawapenda sana, tufanye kazi. Kuku ina sio kawaida. Baba ninakushukuru sana.
Amina. Sasa uje ulete ka ng'ombe.
Yaani Mungu tu.
Ulete ka ng'ombe. Kama huyo mwanaume atang'ang'ania huyo ng'ombe.
Yaani Mungu wa madhabahu hii nimehangaika mimi.
Wacha kabisa. Utahangaika tena, usirudie kwenye kuhangaika.
Amina baba, amina.
Sasa hivi uko kwenye viwango vya juu.
Amina. Na iwe hivyo.
Amina. Ngoja, ngoja mama.
Asante.
Sikiliza, fanikiwa wanaenda kuwaambia mama amekupa kitu. Mimi nilimpaka kitu eh? Si umeona eh? Ka kitu kabisa. Na wewe njoo nikupe ka kitu, sawa eh? Nenda mama. Na kweli watu watakuja eh? Watu watakuja kunitafuta wapate kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wana kanisa.
Acha kabisa.
Napenda kumshukuru Mungu alionitendea matendo.
Kafanyaje Msukuma?
Siku ya Jumapili niliibiwa nguo
Jumapili uliibiwa nguo. Wapi?
nyumbani huko Rugela huko.
Huko kijijini. Bugomba. Rugera. Ah, umehamia Rugera. Umeshatoka Bugomba.
Shemeji akanambia nipe nguo zako nizifue.
Wakaziba. Angalia kamera huko.
Basi wakazichukua wakafua, akazianika nguo zake hapa hapo
Angalia huku sasa, angalia kamera.
hapa hapo.
Jamaa wakaanua.
Tukaja hapa kanisani hapa, tulivyotoka hapa nikakuta nguo zangu zimezolewa zote. Nikasema basi Mungu yupo.
Amina.
Nimekaa siku 4, nguo zangu zikarudishwa, zikaacha kufichwa hapo kwenye mashamba shamba tu hapo hapo. Nikasema Mungu asante.
Amina.
Lakini hilo swala lilinisumbua sana, nikasema kwamba nikamtafute mtu wa Mungu anisaidie hili swala. Basi nikaja paka huko nani huko Lumambo, nikamkuta kijana mmoja akaniambia kwamba wewe unasumbuka bure, leta kazitakase kesho usilete hapo kanisani. Basi nguo hizi ndio nimezileta hizi hapa.
Amina. Tayari baadaye sasa tutazitakasa. Haya, nenda baba. Haya. Tayari baadaye eti.
Na mtoto wangu kuna Jumatatu ile iliyopita ile aliyosafiri naye wakaenda kupata ajali wakaanguka na gari. Basi Mungu akamsaidia akatoka mzima. Basi Mungu namshukuru sana.
Haleluya. Ile ajali ya Ushetu iliyoua watu Ndio watoto wake walikuwa hai. Fanya kwa ufupi, muda umeisha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa mafundisho ya mahali hapa kutoka kwa mtu wa Mungu, pia na kwa uwepo wenu. Kadri tunavyokutana hivi, kuna vitu ambavyo navichukua mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna Jumapili ambayo nilisimama nikasema Mungu alinitendea muujiza, akaniinulia mtu akanipa hela kwa ajili ya kufungua saluni ya kiume. Lakini tangu tarehe 19 mwezi wa kwanza nilipoizindua ile saluni, yule mtu akawa amekosa nauli ya kusafiri. Nikawa nimemkopea sehemu akaondoka. Alivyoondoka tangu tarehe hiyo mpaka mwezi wa 4, yule mtu hakuweza kupatikana tena. Alikuja kupatikana siku ya tarehe 9, siku ya kabla ya nanili Pasaka kukaribia kufika, yule mtu akanipigia simu. Wakati huo na kodi imeshaisha. Mimi sikujua kama kalipia kodi ndogo. Aliponipigia simu akaniambia nitumie hela ili niweze kumlipa mwenye pango, maana kodi imeshaisha. Na mimi tarehe 10 kodi imesha, nikamtumia. Baada ya kuwa nimemtumia akanyamaza kimya, akazima simu. Baada ya kumaliza kama wiki 3, mwenye nyumba akaanza kunifuatilia mimi. Mimi nikawa sijui utaratibu wao, nikawa sijui mkataba aliouweka. Jukumu lote mwenye nyumba akanirudishia mimi. Nikamwambia sasa kama uliowekana mkataba hapatikani, mimi nitafanyeje? Akasema utajua mwenyewe. Mimi kama vipi vitu vyote natoa, peleka unapojua, alafu mimi mpe chumba changu. Nikawaza sina hela, hela nimeshamtumia. Nikasema Mungu atatenda. Nikajaribu kukopa kopa nikakoswa. Nikatulia. Jumapili, kuna Jumapili ambayo mtu wa Mungu alifundisha, nilitoka na neno la imani. Baada ya kuwa nimeondoka akanipigia simu. Kabla ya kuja ibadani asubuhi akanipigia simu. Akaniambia nataka hela yangu. Nikasema mimi hela sina. Hapo mwezi umeshaisha. Nikasema kwa sasa hivi mimi nilivyo ndivyo nilivyo. Akakata simu. Ikakaa kama wiki 2 akapiga tena simu. Wakati nimetoka zoezini hapa nikiwa njiani akanipigia simu akasema kuanzia kesho nakuja na maaskari kwa ajili ya kuondoa mahali hapo, maana uongozi upo. Nikasema utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea, mimi sina hela. Akawa ameondoka. Nikasubiri asubuhi yake sikumuona. Wakati huo nikawa nimeshampigia simu mtu wa Mungu, nimeshajaribu kumkopa na yeye akaniambia sasa hivi sina na majukumu mengi, lakini akasema Bwana atakushindia. Lakini namshukuru Mungu, jamaa baada ya kuwa amenipigia simu akatumia namba ngeni, akaniambia usimpe mwenye nyumba, ila wewe endelea kumpanga. Mimi huku naumia, afu yeye ananiambia nimpange. Sasa tampangeje wakati mimi naumia? Akawa amepiga, wakati nimetoka hapa zoezini kwa Jumatano, nikakutana naye njiani jioni ile saa 1, akaniambia leo kesho narejea hela yangu, kama hamna nikabidhi vitu vyote, maana nilikuwa nadaiwa miezi 2, alafu wewe uende unakojua. Na mimi nikasema sawa tu, mimi nitakusubiria wewe utakuja. Nikaendelea kutulia, kukopa nikakoswa, nikashindwa la kufanya. Lakini wakati huo Mungu akawa ameshanipa neno la usiogope katika Isaya. Lakini pia kuna andiko linasema katika kitabu cha Mhubiri sura ya 5 kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili, utasoma mwenyewe. Na Mathayo sura ya 6 kama sikosei mstari wa 8 utasoma mwenyewe. Na Ufunuo sura ya 2 mstari wa 2 kuendelea utasoma mwenyewe. Mungu akawa amenipa maandiko hayo nikasoma kwa imani, nikapewa neno katika Marko sura ya 11 kwanza mstari wa 24, pia utasoma mwenyewe. Mungu akawa amenipa neno la imani. Katika hilo nikawa nimeshinda. Majuzi akawa amenipigia simu akaniambia kuanzia sasa jinsi ulivyopigana hivyo na jinsi ambavyo nimeongea na mwenye nyumba, akanieleza jinsi ulivyosimama, hakika umejitahidi sana. Kuanzia sasa usiwaze kwenye swala la kodi ya nyumba, mimi mwenye nyumba tumeshamalizana, wewe endelea kufanya kazi mpaka pale nitakapokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema Mungu ametenda. Nikampigia mtu wa Mungu simu, akaniambia utakuja kesho kanisani. Nikiwa na furaha. Somo la Jumapili la kuwaondoa maadui nje. Kweli hilo somo lilifanya kazi. Kwa aliyekuwa anachochea wateja anakosa nini, yeye saruni ikamshinda akafunga, hapo mimi nikaenda kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini somo la Ijumaa na Alhamisi asubuhi ile pata ufahamu, hilo ndio limenifungua kabisa, maana Tangu siku hiyo nimepata neema kubwa sana, nimepata kibali. Sikujua kama mimi na kibali na watu, sikujua kama mimi napendwa, nilikuwa na mawazo ya kujua kwamba nakataliwa. Lakini katika kuanzia Jumamosi ya jana na Ijumaa ile asubuhi baada ya kufungua kinywa kuisha, wateja ambao nimewapata ni kupita kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekutana na watu wengi ambao sikutegemea kama mimi wangenijia mimi. Malango yamefunguliwa katika kitabu cha Isaya sura ya 60. Utasoma kwanza mstari wa kwanza kuendelea sura yote, utakutana na juu ya hilo neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu, mimi sikusoma lakini leo hii najua kusoma. Nitatumia kwa muda kidogo hapa nisome tu andiko moja kuthibitisha kwamba sikwenda shule, ila mshike sana elimu, usimwache aende zake. Elimu ni Mungu mwenyewe, na Mungu mwenyewe ndiye anayetufundisha, na Mungu mwenyewe ndiye anayetutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nivumilie tu hivyo hivyo.
Hajasoma lakini anasoma. Umeona maajabu hayo? Hajasoma lakini anafanyaje? Anasema hajasoma lakini anafanyaje?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wewe ambao una Biblia, ninayo Biblia maana kabla hata sijanunua simu, mimi simu sikuwa na simu, lakini namshukuru Mungu, nimwambia Mungu kama kila siku mtu wa Mungu anasema ingia YouTube, sijui subscribe, fanye hivi kupitia simu janja, hapo mimi na simu kitochi nitafanyeje? Lakini namshukuru Mungu, nilisema ndani ya wiki moja nitapata simu. Ni muujiza mkubwa sana. Lakini Biblia nilikuwa nishainunua tangu zamani. Nikasema Biblia hii ndio kuna utajiri wangu, Biblia hii ndio kuna mke wangu, Biblia hii ndio kuna imani zaidi ya kufanya mambo makubwa yanayotokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Soma kwa ufupi basi kidogo.
Nasoma kwa ufupi kidogo, ambao ndo Mhubiri sura ya 5 kwanza mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu.
Hapo hapo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea utajua kinachoendelea huko mbele. Mimi sitaki kuhubiri. Mungu awabariki na mbarikiwe sana. Amina.
Amina. Kesho Jumapili tutaita wale ambao walikuwa hawajui kusoma na kuandika. Ushangae Mungu alivyozalisha watu hapa. Malizia mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Usiogope.
Kwa majina naitwa Maria Dickson, natokea Ongwa.
Ongwa. Ndio.
Namshukuru Mungu kwa matendo makubwa alinifanyia. Mimi hapa nilikuwa mgonjwa wa tumbo mwezi mmoja na kutokwa na damu mwezi mmoja nimefululiza. Namshukuru Mungu kaniponya. Nimeenda hospitali naambiwa typhoid, UTI, nimekunywa sana dawa lakini naona kinachoendelea. Baadaye kanipigia dada hapo hapo Lugela hapo, kaniambia njoo huku kanisani uombewe.
Na ulikuwa unakaa Ongwa tu hapo.
Hapo tu
Mpaka upigiwe simu na dada yako.
Alinipigia simu, nilikuwa sina imani kabisa.
Ulikuwa una imani, ulikuwa umefungwa.
Kabisa. Kabisa.
Sasa hivi umefunguliwa, eh?
Nimefunguliwa, namshukuru Mungu.
Amina. Unamuonaje Yesu alivyo mzuri?
Namshukuru Mungu kabisa kanifungua.
Amina.
Amina.
Una mume? Mtoto hivi umeolewa? Una haraka gani? Jamani, haya. Haya.
Namshukuru Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku mpya kwangu. Ametenda mengi sana, siwezi elezea hata kwa 10,000 karibu haijatosha, haitatosha kamwe. Nafikiri huo wimbo kila mtu anaufahamu. Umetenda mengi sana, siwezi elezea, na kushukuru. Kwa kweli mimi napenda kumshukuru Mungu kwanza kunipa fursa ya kuona mwaka wa 2022 ni neema ya ajabu. Lakini kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tano nimepatwa na majaribu ambayo sikutegemea. Kuna siku nilitoa ushuhuda hapa nikimshukuru Mungu, lakini siku iliyofuata Jumatano yake nilipata tatizo, niliibiwa dukani. Kijana wangu wa dukani akaniibia hela zote, Akaiba mpaka chumbani kwa nimeweka hela. Na yule kijana alikuwa ni mtu ambaye huwezi zania, anasali, ni mlokole, ananena kwa lugha. Kwa kweli nilishangaa.
Hiyo sio lugha.
Ni muda wote unamkuta yuko na Biblia, anajiita yeye ni mchungaji. Siwezi nikalitaja hilo kanisa, sio hapa, ni kanisa jingine tu. Nililia sana, niliumia sana, lakini niliingia tu kwenye Biblia ule mstari wa Isaya 41 usiogope, nikawa nausoma sana mara kwa mara. Sasa nimekaa, baada ya muda, huyo alikuwa ni kijana mwingine, kijana wangu wa zamani nimeishi naye toka 2019, ambaye nilikuwa naye nafanya naye kazi, alienda likizo. Nikamlilia rudi, alivyorudi kafanya kazi wiki mbili na yeye akatoweka. Yale yale aliyoyafanya yule wa kwanza naye akarudia yale yale. Hakuniaga wala nini, akaacha message tu kwingine. Na akanisema maneno mengi sana, lakini mimi nikasema Mungu wewe ndio unayejua, nashukuru kwa haya yote. Japokuwa nilikuwa na maumivu. Nimekaa nimekaa. Baada ya muda tena nimesafiri, nimefuata mzigo. Nimefuata mzigo, nipo na ndugu yangu mmoja kabeba mkoba. Amebeba ule mkoba, mimi nataka kutoa hela, namuomba mkoba nichukue hela nilipie mzigo. Nakuta pochi haimo, zipu imefunguliwa ya mkoba, pochi haipo, hela zote zimeibiwa, vitambulisho vyangu vyote vimeibiwa pamoja na simu mbili. Sio siri, nililia pale pale, nikasema Mungu, nimekosa wapi? Naomba unionyeshe njia ili niweze kujirekebisha. Kwa nini naandamwa na haya matukio ya ajabu? Tatizo ni nini? Nililia kwa uchungu, lakini nilitoa taarifa kituo cha polisi, mpaka redioni nikuja kumwomba baba, wakatangaza angalau vitambulisho vyangu virudi, lakini havikuweza kupatikana mpaka leo. Cha ajabu sasa, ninazidi kumshukuru Mungu. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa, tarehe 12 mwezi wa 6. Somo lililopita wiki iliyoisha Jumapili ni Mungu wa ajabu. Kwa kweli, kumbe Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi. Baba alihubiri lile neno la kushukuru, mimi nimeanza kushukuru toka tarehe 1. Ninaamka usiku, ninaimba, ninasali, ninasoma neno mpaka asubuhi, naamka naenda kazini. Nawezi kunikuta nimekaa nimesinzia mchana. Nilishangaa sana Jumapili, nilitamani nitoke kwenye kiti huku nije nimwambie baba, baba, hivi ulikuwepo katika mawazo yangu? Lile neno la kushukuru, shangilia nini, mpaka leo hii kuna nyimbo ambazo niliamua kuzitafuta kipindi nimepata maumivu za kunituliza moyo. Kuna wimbo mmoja wa Patrick Kubuya, ule moyo wangu tulia, ulinifanya kila siku niwe na usikiliza ule wimbo, kila kukicha lazima ule wimbo niusikilize. Hiyo majuzi nikaanza kusikiliza nyimbo za kushukuru tu tarehe 1 hiyo, kushukuru tu, kushukuru tu. Mwezi huu nikawa nasema huu mwezi ni wa kwangu, afu tarehe 12 ni siku yangu ya kuzaliwa. Huu mwezi una makusudi makubwa, naona kuna mambo makubwa Mungu ambayo anaenda kuyafanya juu yangu.
Amina.
Kati ya wale walioniibia kuna mmoja tayari ameshaanza kutafuta njia ya kuja kuniomba msamaha. Anauliza, hivi yupo? Nataka nije nifanyeje? Nimuombe nini? Msamaha. Mimi nikasema mimi nilishasamehe siku nyingi sana. Wanasema tenda wema usingoje nini? Shukrani. Nimesaidia watu wengi sana, lakini unakuja kukuta maneno ya ajabu mpaka unajiuliza yanatoka wapi. Lakini basi kwa sababu kitu hujakitenda unaamua kukaa kimya na kuendelea kumtumaini Mungu kwamba ipo siku atakuja kuona nini matendo yake makuu akiyafanya na kuaibisha. Nilikuwa na kliniki tarehe 3 Bugando toka 2019. Kuna shida moja ilikuwa inanitesa sana. Nimeenda hospitali, nimepima yale majibu yakaja kwamba majibu yako sio mabaya, unaendelea vizuri, endelea tu kufanya haya na haya na haya. Nikawa napewa maelekezo. Nilimshukuru sana Mungu, nikasema hakika Mungu wewe ndio unaye Mungu uponyaye, uponya kabisa. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa matendo yake makuu. Ninaamini kabisa Mungu yuko pamoja na mimi, hajaniacha Pamoja na mapito yote ambayo yametokea kwa huu mwaka, lakini hayo nimeshayafuta. Ninauona ukuu wa Mungu unaniletea vitu vingi ambavyo ni vikubwa zaidi ya pale, na maadui wote natangaza kwa jina la Yesu wameshindwa, hawataniweza. Hapa nilipo ni kwa neema ya Mungu, sitakufa, nitaishi na nitasimulia matendo ya Bwana. Zaburi ya 118 mstari wa 17, sitaacha kuisema, maana leo ni siku yangu ya kuzaliwa, ni siku mpya kwangu.
Amina.
Baba nilikuwa nawasiliana naye, ananipa majibu, ananiambia Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Kwa kweli nilikuwa napata faraja nikiona message, nikisoma anasema Mungu ni mwema. Kweli Mungu ni mwema. Mungu awabariki, tusikate tamaa.
Amen. Amina.
Neno kwa kweli lina uponyaji. Nakushukuru Baba kwa kuja Kahama. Wewe ndio uliyenifungua mimi kusoma hata neno katika Biblia, nilikuwa sijui.
Amina.
Lakini leo ninaweza nikatafuta ufunuo nikasoma na nikaufanyia kazi na majibu nikayaona.
Amina.
Asante. Mungu aendelee kukulinda na kukutunza.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mtu wa Mungu, kiongozi wa kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA, madhabahu ya ukombozi na urejesho, Overseer Jovin Mwemes anakukaribisha katika kongamano kubwa kabisa la neno la Mungu litakalofanyika kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 31 mwezi wa 7 2022, kila siku kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana, na kongamano la kina mama litakaloanza kila siku saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Kongamano hili litafanyika katika kanisa la CGRA lililoko eneo la Shunu, na wahubiri katika kongamano hili ni mtu wa Mungu Overseer Jovin Mwemes, na kutoka Tanga atakuwepo Catherine Mweta, Daudi Gabriel, Paul Mweta. Kutoka Dar es Salaam atakuwepo Watson Mandota, Ndesario Mlaki. Kutoka Pwani atakuwepo Nixon Sadala na wahubiri wengine wengi. Lakini pia habari nzuri ni kwamba atakuwepo rais wa wafanyabiashara Afrika ndugu James Mwang'amba atakayezungumza na wafanyabiashara na wajasiriamali katika manispaa ya Kahama. Kongamano hili litasikika live kupitia kituo cha matangazo cha Divine Radio FM. Kwaya na waimbaji mbalimbali watahudumu katika kongamano hili. Kwa hiyo usipange kukosa, kwa sababu Mungu amekusudia kufanya jambo jipya kwenye maisha yako kupitia kongamano hili. Kwa maelekezo zaidi piga simu namba 0754 305957. Watu wote mnakaribishwa na Mungu awabariki.